Hebwana, mambo vipi? Natumai wote mko poa. Leo naletea bonge la klipu kutoka pande fulani hivi za Nigeria. Ila kabla ya kwenda kuanza video yetu, nilikuwa naomba uweze kusubscribe account yangu na kushare video yangu kwa watu wengine. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha sana mwanangu.
Hebwana, movie yetu inaanza kama ifuatavyo. Tukiwa tunamuona mwamba mmoja huyu hapa alikuwa akiweza kumtupia kitita cha hela mtoto mmoja ambaye alikuwa pembeni barabara akiombaomba.
Lakini ghafla jamaa sura yake iliweza kubadilika na kuwa na sura ya ajabu ambayo ilimpelekea mtoto kuogopa na kurudisha zile pesa zake. Mwisho wa siku jamaa akawa anashangaa, he, huyu jamaa huyu mtoto vipi? Mbona nimemrushia hela afu anazirudisha? Mwanamke akasema, ngoja kwa mimi niende nikaongea naye ili nijue ana tatizo gani, maana inakuwaje yuko hapa anaombaomba hela alafu anapewa hela anarudisha. Kwa hiyo binti akashuka anaenda kuongea na yule mtoto yani. Yule mdada baada ya kushuka ikawa amekwenda moja kwa moja mpaka alipo yule binti na kuanza kumuuliza, vipi binti, mbona upewa hela afu umerudisha? Yule binti akamwambia, hebu kwanza angalia sura ya mume wako kwanza. Akamwambia yule mdada akawa anashangaa, sura mume wangu umefanyaje? Binti akasema, hebu angalia vizuri sura ya mume wako. Binti ikawa anaangalia, lakini alikuwa haoni chochote yani. Kiasi kwamba yule mtoto peke yake ndo alikuwa anaona kwamba jamaa ana sura la ajabu la kutisha tisha. Jamaa huku anajifanya huku jamaa anamtisha mtisha dogo. Dogo akasema, huyu mwanaume wako sio mtu wa kawaida, na kama unataka kuamini, mimi nataka nikupeleke sehemu moja hivi ambapo kwa mtaalamu ili ukaone nini ninachozungumzia. Kwa hiyo yule binti akakubali kwamba, yani yule mdada akakubali kwamba apelekwe kwa yule mganga na huyu binti ili akaone kwamba huyu binti anazungumzia kitu gani. Kwa anasema kwamba mume wake sijui kufanyeje, yani hamuelewi. Kwa hiyo kama ongozana naye kwenda huko aliko huyo mganga. Jamaa huko akasema, wewe unaenda wapi? Unaenda wapi? Jamaa akaamua avunge kwanza atulie. Alikuwa hajui kwamba binti anampeleka wapi mwanamke wake. Kwa hiyo yule binti akawa anaongoza, yule mdada anamfuata nyuma, akawa anamfuata nyuma. Sasa walipofika kwa mtaalamu, yule binti akawa anamwambia mganga kuwa nimekuletea huyu dada. Huyu dada ana tatizo kidogo na mume wake, kwa sababu alikuwa na mume wake, nikamwambia kuwa mume wake sio mtu wa kawaida, kwa hiyo nikamwambia nimlete huko ili umwangalie na uweze kumthibitishia. Lakini mganga baada alivyomshika yule binti akawa amesoma mchezo, yani akawa kama ameangalia hivi maono kilichotokea nyuma. Kwa hiyo binti yule mganga akawa anamwambia, yule mume wako sio mtu mzuri. Yule mume wako kwanza, yani anamiliki mali za kishetani, na yani usipoangalia hata wewe hapo baadaye ungeweza kukufanyia kitu cha ovyo sana. Kwa hiyo yule sio mtu mzuri. Binti akawa anashangaa, he, sio mtu mzuri kivipi? Yani mbona sielewi? Hebu nielewesheni vizuri. Akamwambia, unaona pale kipindi mumeo alivyomtupia binti pesa, zile pesa zilikuwa zimefanya mambo ya ajabu na mume wako akawa amebadilika sura. Kwa hiyo ndio huyu binti akawa amemuona. Kwa hiyo huyu binti naye ana nguvu fulani ambaye za kuona hata mambo ya ajabu. Binti au hujawahi kuona mambo ya ajabu ajabu yote? Binti akasema, nishakuonaga tukio maajabu ajabu hata hapo mbele. Na basi hayo mambo uliowahi kuyaonaga ndio mume wako alionaye ni mtu wa ajabu. Na huyu binti ana maono, yani ana nguvu fulani ambaye za kuona kitu cha ajabu ajabu. Kwa hiyo yule sio mtu mzuri hata kidogo yani. Kwa binti pale akawa amini, yani akawa anaona, hey, kumbe yule mwanaume wangu ndio alivyo. Akamwambia, hey, yani unavyokuwa naye, yani unavyokaa naye, kuwa naye makini sana. Yani anaweza hata akaja kukutoa kafara ili kuongeza utajiri wake. Binti akawa anaogopa, kweli? Kwa ni ndio hivyo, yule sio mtu mzuri na yani kifupi kuwa naye makini, yani hata kama unakuwa naye kuwa naye makini, ila mimi nisingeshauri uendelee naye. Kumbe sasa mimi nitafanyaje? Siku zote nakaa najua na mwanaume mzuri, kumbe ni mwanaume mbaya, ana pesa mbaya za kichawi yani, tena anamwaga damu za watu kusudi yeye afanikiwe. Da, alo nilikuwa sijajua. Nashukuru sana kwa kuniambia hili jambo, maana kwa silijui. Kwa hiyo mganga akanambia kuwa naye makini. Mimi nakusisitiza tena, kuwa naye makini, usije ukajikuta na wewe unaingia kwenye matatizo au ni moja ya kafara ambaye atakazotoa. Dakika za mwisho akawa anamwambia binti, sasa binti, Unaweza ukamrudisha huyu mdada kwa mume wake, kwa sababu ameshajua ukweli wote kuwa mwanaume wake ni mtu wa aina gani. Huku jamaa akawa analalamika, huyu mbona binti anachelewa mpaka sasa hivi? Na huku binti akawa anarudi anamwambia msichana, nashukuru sana binti, yaani umeniokoa. Mwamba huko akawa analalamika, yaani muda unazidi kwenda tu, afu ananichelewesha. Yaani hatimaye binti yaani yule mdada akawa amefika kwa mwanaume wake. Na hapo akaingia mpaka ndani ya gari. Mwamba akawa anauliza, kuna nini? Mbona umeondoka umeniacha hapa? Ulikuwa umekwenda wapi? Yaani umeenda kufanya nini? Huyu binti alikuwa amekupeleka wapi? Akamwambia, alinipeleka tu hapo kati hapo, kuna jambo tu fulani alikuwa amekwenda kunionyesha. Sasa wewe mtu anakuchukua tu anakupeleka sehemu ambako haupajui na wakati sisi tuna safari zetu. Inakuwaje yani? Yaani mwamba akawa analalamika. Mimi nikamwambia basi hebu nisamehe sana, mimi nilienda tu kumuuliza kwa ajili gani alikuwa amempa hizi pesa akawa amerudisha. Akamwambia basi tumpe. Akamwambia achana naye kwa sababu kishazikataa hamna shida. Akasema mimi nataka nimsaidie. Yaani jamaa alikuwa anajifanya mwema sana, kumbe ni mtu mbaya, yani mtu mbadi. Mwisho wa siku jamaa akaachana nao, akawa anawasha gari ili mradi aondoke. Kwa hiyo na movie yetu ndio imeishia hapo.
Naombeni msiache kunifuatilia, pia msiache kusubscribe account yangu. Asanteni sana.